Karibu katika maswali na majibu katika Mapambazuko ya Machweo na hadithi nyingine. Leo nataka tuangazie maswali haya. Nitapata wapi mwandani kama mke wangu marehemu? Nitapata wapi mwandani kama mke wangu marehemu? Eleza muktadha wa dondoo hili, alama 4. Fafanua sifa tatu za msemaji, alama 6. Tambua na ufafanue maudhui mawili yanayojitokeza katika dondoo hili. Fafanua mbinu mbili za lugha zilizotumiwa kwenye dondoo hili. Kisha eleza masaibu yanayomkumba Lilia katika hadithi hii. Nitapata wapi mwandani kama mke wangu marehemu? Eleza muktadha wa dondoo hili. Kama ninavyosema wakati wote ni kwamba unapotaka kueleza muktadha wa dondoo kuna mambo ambayo unazingatia. Kwanza unatuambia ni nani anazungumza, ama ya alikuwa anazungumzia nani, alikuwa anamrejelea nani na alikuwa wapi, kisha unaeleza. Kwa hivyo haya ni mawazo ya Pastor Lee Imani. Alikuwa njiani akitoka kanisani pamoja na bintiye. Alikuwa akiwaza mwenyewe baada ya kupata shinikizo la kuoa mke mwingine baada ya kifo cha mke wake. Anawaza kuwa hangeweza kuoa mke mwingine kwani hatoshi yeyote yule kujaza pengo aliloliacha marehemu mke wake mpenzi. Kwa hivyo ndio maana akazungumza haya maneno, nitapata wapi mwandani kama mke wangu marehemu? Kwa hivyo kulikuwa na shinikizo kutoka kwa watu wa kanisa, kulikuwa na shinikizo kutoka kwa watu wa kanisa, wazee wa kanisa, kwamba aoe. Kwa sasa anapokuwa akirudi nyumbani baada ya kuhubiri na kulisha kondoo kwa Mungu, akawa anawaza huku akimtazama bintiye. Aliwaza haya maneno alipokuwa anarudi nyumbani na bintiye walikuwa wamefika katikati ya safari wakielekea nyumbani. Fafanua sifa tatu za msemaji. Tushajua msemaji ni Lee, Pastor Lee. Kwa hivyo sifa zake ya kwanza ni kwamba ni mcha Mungu, alianzisha kanisa na kuliendeleza vizuri, ni mkarimu, alimpa mamake Ruka ajira na kugharamia karo ya Ruka. Ukarimu wa Pastor Lee si huu peke yake, alifanya mingi ambayo hata wewe unajua katika hadithi hii yenyewe. Kwa hivyo ni mkarimu, ni mwenye mapenzi. Alimpenda mkewe sana kiasi kwamba hawezi kuoa mke mwingine. Pia anampenda Lilia bintiye. Kwa hivyo ni mwenye mapenzi. Kwa hivyo hizi ndizo sifa tatu ambazo tunaweza kutoa kwa aliyesema maneno hayo. Tambua na ufafanue maudhui mawili yanayojitokeza katika dondoo hili. So unatambua kisha unafafanua. Kwa hivyo maudhui ya kwanza ni kifo au mauti. Tunajua sasa hapo kwamba anazungumzia kuhusu kifo, mke wake alikuwa amekufa. Sasa alikuwa anawaza jinsi ameambiwa aoe. Kwa hivyo mke wake, ndio maana tumesema kifo na mauti. Mkewe Pastor Lee Imani alikuwa ameaga dunia baada ya kupata ajali ya barabarani. Kwa hivyo sasa umetaja kisha umefafanua. Kutaja maudhui ingine ni ndoa na mapenzi, hiyo ni kutaja kisha unafafanua. Ndoa na mapenzi. Pastor Lee Imani alimpenda marehemu mke wake kiasi kwamba hawezi kuoa mke mwingine, kwani aliamini kuwa hatoshi yeyote yule Kujaza pengo aliloliacha mke wake mpenzi. Kwa hivyo tunaona mapenzi kisha na ndoa ikiwa pamoja. Fafanua mbinu mbili za lugha zilizotumiwa kwenye dondoo hili. Kwa hivyo kwa hii dondoo mbinu mbili zilizotumika, ya kwanza ni swali la balagha. Kwa hivyo anauliza, nitapata wapi mwandani kama mke wangu marehemu? Anajiuliza, hakuna mwenye anamjibu. Hili ni swali ambalo alihitaji jibu. Kwa hivyo ni swali la balagha, hiyo ni mbinu ya kwanza, na kisha taasibihi, mwandani kama mke wangu. So unapoona kama, kama ni mithili ya jinsi tunavyosema ni mkali kama simba, hiyo si ni taasibihi. Kwa hivyo taasibihi ndio imetumika hapo na swali la balagha. Mbinu mbili tumetaja kisha tukafafanua. Kwa hivyo unataja kisha unafafanua, unapeana mfano. Eleza masaibu yanayomkumba Lilia katika hadithi hii. Eleza masaibu yanayomkumba Lilia katika hadithi hii. Kwa hivyo katika hadithi hii masaibu ni mingi ambayo yanamkumba Lilia. Kwanza, Lilia anasurutishwa kuacha kazi yake na bwanake Luka. Kwa hivyo Lilia kushurutishwa kuacha kazi kisha kutawishwa na Luka. Hiyo ni masaibu namba 1. Lilia kupigwa na Luka kwa kosa la kutokoleza chumvi kwenye chakula. Hiyo ni masaibu nyingine ambayo Lilia anapitia katika ndoa hii. Lilia kukosa usingizi. Lilia kukosa usingizi kwa kumngoja Luka ambaye haji. Kwa hivyo Lilia, hadithi ikianza, Lilia alikuwa ameketi kwenye kochi na ni usiku wa manane, anamungoja bwanake. Anangoja kiasi kwamba hataki kuchelewa kumfungulia. Kwa hivyo anapitia masaibu halali akimngoja mtu, kwa sababu hataki kuchelewa kumfungulia. Kwa hivyo hayo ni masaibu anayoyapitia. Luka kumpiga Lilia kwa kosa la kumtembelea ofisini bila kumfahamisha mwaziri wa Luka. Unakumbuka vizuri siku ile Lilia aliamua kwenda ofisini kutembea pale baada ya kusikia kwamba bwanake ana vimada wengine. Alipopata kwamba hayupo akaambiwa mkae kidogo amungoje. Sasa Luka ndio huyu anakuja akiwa na yule mwanamke mwingine. Sasa anapomuona anaanza kumfokea, kisha anamwambia alifikaje pale bila kufanya nini? Bila kumjulisha. Anakosa kurudi nyumbani siku hiyo, lakini anaporejea baada ya siku 5, Lilia anapata kipigo cha umbwa. Kwa hivyo anampiga. Luka alimlazimisha Lilia kuandamana naye kwenye kampeni licha ya kuwa ni mjamzito. Unajua kwamba Lilia hakuwahi waza kuwa mke wa mwanasiasa. Lakini sasa Luka anaposhikilia jambo anashikilia. Anapokuwa gavana inabidi tu Lilia akubali, kwa sababu Lilia tunaambiwa hakutaka mambo na hakutaka kufikiria kwamba ndoa yake ingeingia doa. Hivyo tunasema kwamba alilazimishwa kuandamana naye kwenye kampeni licha ya kuwa yeye alikuwa mjamzito. Kwanza hakupenda mambo ya siasa. So hiyo ni na nadhani tuafikia hapo leo. Nataka nikushukuru. Thank you very much.